Saa wa sensa Zanzibar umepewa jukumu kubwa ya kuhakikisha zoezi hili watu wote wanahesabiwa na linafanyika kwa mafanikio na kuwa mfano kwa kuigwa barani Afrika. Lakini hebu lizungumzie swala la watu wenye mahitaji maalum. Umejipanga vipi na wao tusiwaache nyuma?
Sensa hii ni kwa ajili ya watu wote. Kwa hivyo sensa hii itawajumuisha wake kwa waume, wakubwa na wadogo, na Watanzania wote ambao wana mahitaji maalum. Naomba shime wananchi tutoe taarifa na tusaidie taarifa zinazohusu watu wenye mahitaji maalum, kwa sababu katika sensa hii inahitaji sana taarifa za watu wenye mahitaji maalum ili na wao washirikishwe katika maendeleo. Tanzania, mipango yetu ya maendeleo ya taifa inawashirikisha watu wote. Kwa hivyo ni vyema sana tukahakikisha kwamba watu hawa nao wanashirikishwa, wanahesabiwa, taarifa zao zinapatikana kwa ajili ya kupangia maendeleo yao, kwa sababu wanahitajika na wao, kwa sababu ni sehemu ya jamii, wao na haki zao, haki za elimu, haki za afya, haki za ajira. Kwa hivyo wakishirikishwa vipasavyo katika sensa, serikali itapata kupanga mipango mingi na mizuri sana kwa ajili ya maendeleo yao, ili na wao waweze kutoa mchango kwa taifa.
Wazazi wale ambao wanawapenda kuwaficha watoto wenye mahitaji maalum au wenyewe wanaweza kujificha, kwa kushirikiana na waratibu watakaopita katika nyumba moja moja, unawaeleza nini?
Kwa toa ushirikiano mkubwa na wasaidizi wetu, makarani wa sensa, wadadisi wa sensa, pamoja na viongozi wao, pamoja na viongozi wa ngazi za shehia ambao watashirikiana nao, ili ndugu zetu hawa nao wahesabiwe, kwa sababu na wao ni haki yao kuhesabiwa. Kuhesabiwa ni haki ya kila mwananchi, lakini ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba sote tunahesabiwa, akiwemo hawa ndugu zetu wenye mahitaji maalum. Tusiwafiche, tukiwaficha tunawakosesha haki yao muhimu sana kwa maendeleo. Wao ni sehemu ya jamii, nao wana mchango mkubwa, na serikali na mipango mingi imepanga kwa ajili yao. Kwa hivyo tusiwafiche, nao tuwahesabu ili wawemo katika sensa, ili washiriki kamilifu katika maendeleo ya nchi yetu. Viongozi kwanza wana wajibu wa kushiriki katika zoezi la sensa kama mwananchi wa kawaida kwa sababu haki, lakini wana wajibu wa kuhakikisha kwamba wanaoongoza wanawaelimisha, wanawashajiisha, ili sote kwa pamoja tujiandiki, sote kwa pamoja tushiriki katika zoezi hili la sensa ambalo lina umuhimu mkubwa kwa maendeleo. Umuhimu wake uko kwa wananchi wote walio hai ambao watapatikana katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania usiku wa kuamkia tarehe 23 mwezi wa 8. Kwa hivyo viongozi tuna wajibu mkubwa sana kuhakikisha kwamba tunaelimisha jamii na tunaishajiisha jamii ili kuweza kushiriki katika sensa ya watu na makazi.